Mtambwe oye! Kazi na utu, kazi na utu, kazi na utu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, Mkuu wa Wilaya ya Wete, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, mzee wangu Mzee Ramadhan Shaibu, viongozi wote wa meza kuu, hasa wakiongozwa na kiongozi wetu mpendwa sheha wetu, wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza kabisa tuanze niungane nanyi kumshukuru Mungu, lakini la pili, kwa sababu ya muda na mimi madam leo nipo hapa nazingatia sheria ya nchi, mikutano hii na muda wake, ingawa leo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mkoa yupo, lakini mikutano ya hadhara ya wananchi ina muda wake. Sasa mimi nitasema kwa ufupi sana. Kwanza, kwa jina naitwa Suleiman Mzee Suleiman. Ofisi yangu mimi ni pale makao makuu ya mkoa wa Kaskazini. Mimi kwa sasa nasema ninasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha
Mapinduzi.
Ndiyo, uchaguzi umekwisha, wakati wa uchaguzi umekwisha. Tuwaachie wanasiasa na mambo yao, wao wanakutana wanazungumza kwa nyakati zao. Sisi kazi ya Chama cha Mapinduzi sasa ni kuhakikisha tunafikisha maendeleo kwa wananchi. Maendeleo hayana chama, maendeleo hayana itikadi. Tukizungumza maendeleo, tunazungumza kwa wananchi wote wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kazi moja tu, na ndio maana leo hapa nilikuwa nikiangalia wakuu wa idara walivyokuwa wakiitwa. Kama mtu kibarua kimemchosha asije katika ziara ya mkuu wa mkoa, kwa sababu mkuu wa mkoa amepewa mamlaka ya kusimamia, ana mwakilishi wa rais katika eneo. Kwa hiyo yeye sasa, wale wote ni wasaidizi wa mkuu wa mkoa, aliyoko mbali kapigiwa simu kapatikana. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kusimamia utekelezaji wa ilani, na ilani yetu ni hii. Huu ni mkataba wetu wa chama na wananchi, lakini kwa sababu tunajua kila mkoa na mahitaji yake kwa mujibu wa ilani, tumetoa vitabu vingine vidogo vidogo vya kila mkoa, na ule si msahafu wala sio Biblia. Kama wananchi mnapitia maeneo yenu ya Mtambwe, mnaona kuna haja serikali kufanyieni jambo. Namshukuru sana afisa mdhamini wa miundombinu ujenzi, amesema kaeni kwenye vikao vyenu vya sheria, pelekeni kwa mkuu wa wilaya, serikali yenu itatekeleza. Kwa hiyo kwa niaba yenu nimpongeze sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi aliyoyafanya kwa kipindi chake cha miaka 5, ukweli haijawahi kutokea, na kwa uwezo wa Mungu miaka 5 ijayo Zanzibar itakwenda pale tunapopahitaji. Kwa hiyo tuendelee kumwombea dua pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan, tuombee dua viongozi wetu, na kwa sababu ya muda, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakushukuru kwa kunipa mimi nafasi ya.
Sasa muda umefika.